We unang'orota na bwanako kwa hiyo nyumba ya mabati, alafu hapa mimi ndio nilizaa na yeye. Muliza kama siko. I was not even there. Babe, ulichoose wisely. Nyar Kabondo tek. Tek. Tolelo. Tek tolelo. Nyar Kabondo. Tek tolelo. Yeah, wamejaribu hadi wanitoe, waning'oe, waning'oe tu. Chwa, warushe huko. Kwa. Sing'oleki. Sing'oleki, niko tu hapa with my sweetheart. Oneni tu vile sweetheart wangu ametulia. Sisi tu tunapiga story. Tamaa mbaya, tamaa mbaya. Huyo wako mwenye umepata mko naye kwa mabati, Mungu atawainua tu, mtaendelea. The same way nilipata Otuoma kwa mabati, God akatutoa kwa mabati and tuko hapa. Tuko hapa. It's right, babe.
Good evening. Mumesikia hiyo story ya Racheal? Yeye habanduki, hatishiki, hatoki na hang'oleki. Si tunasemanga nini kama Waluhya? Unajua sahii Waluhya, unajua Waluhya ndio wanapigana kwa hii mtandao. Wajaluo wamenyamaza but they are supporting their own. Waluhya pia wao wana support their own. They are just fighting between Luos, but they're just fighting the same fight but with this different different mentality. Unaona? Sasa kitu yenye Racheal huyu unajua, Racheal yeye habanduki, hashtuki. Na sisi tunajua Otuoma yeye hakuwa na kitu. Racheal akipatanga Otuoma, Otuoma hakuwa na kitu. Ndio maybe alikuwa na ile kitu kidogo, tutasema maybe ana sustain familia 1 2 3, but hakukuwa na kitu. Unaona, hata vile Otuoma alianza kukua mgonjwa hakuwa na kitu. But vile alianza kukua mgonjwa, alafu sasa nani Racheal akaamua akaenda mbele na government. Unaona, government ikamsaidia na part of the team ya football ikaanza kumsaidia, wakaanza kupost Otuoma. Watu wakaanza kufeel guilty ya kwamba Otuoma yeye ni the former nini player footballer, wakasema acha ni waende wamfanyie wamsaidie. Hapo ndio penye Racheal akafanya nini? Akapata mamlaka, akapata usaidizi, unaona, kutoka kwa government wa Kenya, unaona, akaanza kufanyiwanga ma interview na akifanyiwa interview bado anasapotiwa. Na Racheal kukuwa mjanja ama kukuwa mwerevu, hapo ndo akaanza kuinvest hizo pesa. Unaona, alikujanga hapa akililianga wananchi, wakajaribu wakamsaidia, wakambuyia gari, wakamjengea nyumba. Na yeye kukuwa mwanamke bomba akasema, unaona haji hapa sasa nitabidi nifanye nini? Nitilie manani. Hawa watu watakuwa wananisaidia, lakini lazima niwaonyeshe pesa yao wamenisaidia inafanya kazi gani. Unaona, sasa ndio hapa akaanza kutake care ya Otuoma vizuri, akimlinda because alikuwa anajua anapata usaidizi kutoka kwa Wakenya na government na hiyo team, like the playing team. Unaona, hii serikali ya sports walikuwa wanamsaidia. Hasa huyu baby mama akaona, mbona huyu ana receive money from the government, mbona huyu anaishi maisha mazuri. Hatukatai sisi kama Waluhya ndo tunapiga mshene pale TikTok, hawataki kuongelesha Waluhya, Wajaluo hawataki, yani hatukatai. Lakini when we come to think of it, Racheal yeye amefanya hii yote before again nini the trust kwa wananchi, ilibidi aeke Otuoma in a good state. Maybe tuseme huyu baby mama angekuja na hiki mbele mbele yake, unaona, okay, Racheal ajam aseme ameenda sasa amwachie. Maybe huyu baby mama angekula hido na hangeweka huyu Otuoma kwa hii the good situation. Ndio hatujui kama Racheal alikuwa anafanya vitu zingine behind the scene, hatuwezi jua. Unaona, hata ule house girl alijaribu kuleta tea but tea haikuwaka, ikaenda tu chini ya maji ikaishanga hivyo, hatukatai. Unaona, but Otuoma yeye hakuwa na kitu wakipelekana na Racheal. Racheal hii pesa ameamua kuinvest, ameona ameenda kwa madaktari, ndio hii ugonjwa haiwezi tibika, na pesa yenye anasaidiwa anajaribu kusaidia Otuoma akijisaidia yeye mwenyewe, ndio akiinvest kwa mavitu za one two three, hatujue kuna maproject gani huko nje zenye amenyamazia. So guys, let's just stop. Like stop. Ndio baby mama tunajua pia uko na rights, but you have your own rights. Ushago kwa kinanga bwana, huko ndio kwenye uko na right. Kwa nani, kwa Racheal hauna rights yoyote because Racheal yako kwa nyumba yake.
Pia wewe unafaa uko kwa nyumba yako, unaona? Na bwana mwenyewe hata mwenye unapigania haendi kazi. Ndio tunajua serikali inasaidia, but serikali yeye inasaidia penye inaenda penye wanaona Otuoma. Haizi saidia penye kwa sababu wewe ni bibi ya Otuoma mwenye uko baby mama hizo wanakupelekea. Wanajaribu kusaidia huyu mgonjwa. Sasa utapata matumizi yote, pesa yenye alikuwa anasaidiwa ilikuwa inaenda kwa mgonjwa. Wewe ndio ukaona ala, hii pesa inaenda enda hivi, pia mimi ndio nikuwe na kimbelembele ndio nikataka. Unaona? So guys, Otuoma yeye hakuwa na hata ukinanga Otuoma pia wako hahe hahe. They are not that well off. Tasema maybe ni matajiri, they have it. No, they're just striving to sustain their lives. Unaona? Na hiyo mamlaka yote mamake alijamingi, mama Otuoma alijam kwa sababu pesa ya serikali, pesa ilikuwa inasaidia Otuoma inaenda kwa nani? Kwa Racheal. Hapo ndo akajamu. Nyinyi hamjuangi pesa ya walemavu ni tamu. Sasa tuseme Otuoma yeye alikuwa kama mlemavu whereby he was getting a certain amount from the government to sustain his needs. So guys, that's actually the story, and yeah, good night.